أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين. Halaka iliyopita tuliishia kueleza shirki za Mashia. Tuliishia katika kipengele cha kwanza, tukataja maneno yao, namna wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno. Kipengele cha pili leo tunaingia kueleza maana ya albadai. Juzi tulieleza, lakini shekhe hapa pia amekuja kurudia mlango huo kwa upana kidogo. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, qawluhum bilbadai ala Allah, kusema kwao kwamba Allah yuko na bada, bilbadai, kusema kwao albadai ala Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulieleza nini maana ya albada? Kwa hiyo kusema kwao hili neno kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana albadai, na maana ya albadai kama marra, kama ilivyopita, anna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, yunshi'u hukman jadida, Allah anaanzisha hukumu mpya. Anna Allah ta'ala yunshi'u hukman jadida, Allah analeta hukumu mpya, sheria mpya. Lam yakun ma'luman lahu, haikuwa ni maalumu kwake. Lam yakun, haikuwa hiyo hukumu maaluman lahu, ni maalumu kwake. Yani Allah analeta hukumu mpya, hiyo hukumu zamani alikuwa haijui. Kama vile tunavyoona kuwa katika sheria kuna kufutwa hukumu, si ndivyo? Allah anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, ilikuwa nimewakataza kwenda kuzuru makaburi, fazuruha, kwa hiyo nendeni mkayazuru. Sasa hukumu kama hizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanazinasibisha kwa nani? Kwamba Allah anapoleta hukumu mpya, maana yake hiyo hukumu kabla ya hapo alikuwa haijui. Ndio Sheikh asema wa huwa mustalzimun, na maana hii inalazimisha au inatupa maana ya kwamba lisabqil jahl, kuwa Allah anatanguliwa na ujinga. Wa huwa, na kauli hii kusema kuwa Allah kuna hukumu anazileta, lakini hukumu hizo kabla ya hapo ilikuwa hazijui. Maneno haya Sheikh asema mustalzimu, haya yanalazimisha, yanatupa maana lisabqil jahl, ya kutanguliwa na ujinga. Ya kutanguliwa na nini? Hivi ukisema mimi bwana shekhe, nilisoma, mimi nilisoma. Ukisema nilisoma, maana yake ulikuwa una nini? Hauna elimu, ndio maana ukasoma. Kwa hiyo tunaposema kwamba Allah kuna kitu, Allah anapoleta hukumu mpya, hukumu hiyo alikuwa haijui, maana yake Allah yuko na nini? Na ujinga. Yuko na nini? Na ujinga. Kuna vitu havijui, baadaye ndio anakuja kuona kumbe kuna jambo hili. Sasa maelezo haya Sheikh asema ni mustalzim lisabqil jahl, kutanguliwa na ujinga, wa huduthi ilmi, na kuzuka kwa nini? Kwa elimu. Kwamba sasa hivi amepata elimu, sasa anabadilisha hukumu. Waqad aqada al-Kulaini, na Ameweka Al-Kulaini fi kitabihi, katika kitabu chake Usulul Kafi, baban kamila. Huyu jamaa ameweka mlango kamili, yani hata usimuite shekhe wala usimuite nani, muite mhuni tu. Unaona, licha wao watamuita shekhe, ila kwetu sisi nani? Ni mhuni. Baban kamila, ameweka mlango kamili. Fil badai, akizungumzia nini? Hiyo badai. Samahu, akauita mlango huo babul badai. Babu kama vile ukisoma fiqh na kuna pale unasoma babu tahara, na ameweka mlango huo babul badai. Kisha asema dhakara fihi, akataja katika mlango huo an Hishami, kutoka kwa Hisham ibn Salim an Abi Abdillahi alayhi salam, asema ma udhima Allahu, hajapata kutukuzwa Allah. Ma udhima Allahu, hajapata kutukuzwa Allah bimithli albadai, kwa mfano wa badaa, kwa mfano wa ujinga. Kusema kwamba Allah kuna vitu hajui, basi ni jambo na umemwadhimisha kwelikweli, umemsifu kwelikweli. Hajaadhimishwa Allah kwa mfano wa kumwambia yuko na nini, yuko na badaa. Wa anir Rayyan ibn Salti, na kutoka kwa Ar-Rayyan ibn Salti qala, asema sami'tu Ar-Ridha, nilimsikia nani? Ar-Ridha alayhi salam, yaqulu, akisema ma ba'atha Allahu nabiyan, hajapeleka Allah nabii illa isipokuwa bitahrimi lkhamri, akaharamishe pombe, wa an yuqirra lillahi, na akiri kwa Allah bilbadai, ujinga. Ma ba'atha Allahu nabiyan, Allah hajapata kumtumiliza nabii isipokuwa jambo la kwanza alimwambia akaharamisha nini? Pombe. Jambo la pili akiri kwa Allah kwamba yuko na nini? Na badaa. Nasallallahu salam. Naudhu billahi min hadhihi almaqala alshania alqabiha alfadhi'a almuaddiya ila an-nar. Maneno mabaya sana kwa Allah, unamsifu na ujinga Allah. Halafu utashangaa kuna jahili, yani mjinga tu anakuja anasema kwamba sisi na mashia tuwe kitu kimoja. Kweli mtu anamsifu Allah kwa maneno haya? Yaani ukimsikia mtu anasema tuwe pamoja na mashia, yani huyo mtu mshushe thamani, mshushe nini? Hana maana hata kidogo, kwa sababu maana yake unatuambia tukubaliane na hiki wanachokisema kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqala al-Kulaini, na amenukuu huyu al-Kulaini an Abi Hamzata, kutoka kwa Abu Hamza Athumali qala, asema sami'tu Aba Ja'far, nilimsikia Abu Ja'far alayhi salam yaqulu, akisema ya Thabitu, ewe Thabit, inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala waqata hadha al-amra, waqata ameliwekea muda, waqata ameliwekea muda, hadha al-amra, hili jambo, fi sab'ina, katika miaka 70 iliyopita. Yani kuna jambo ilikuwa anazungumza huyu Shia, mwambia Shia mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo wakata aliliwekea nini? Wakati, fi sab'ina, katika miaka 70 iliyopita, kwa hili jambo litokee katika miaka hii 70. Tuko pamoja hapo? Falamma an qutila al-Husayn, lakini pale alipouliwa Husaini sasa, salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipouliwa Husaini ambaye ni mjukuu wa Rasulullah, ishtadda ghadhabullahi, zikazidi hasira za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, zikazidi Ghadhabullahi, hasira za nani? Za Allah. Baada ya kuuliwa kwa Hussein, Allah akakasirika mno, ala ahli al-ardhi, kwa watu wa ardhini, akawachukia mno. Faakharahu, akalichelewesha jambo hilo. Jambo lipi? Lile ambalo ameliwekea litokee katika miaka mingapi? 70. Akaamua kulichelewesha baada ya kuuliwa kwa Hussein, akaamua kulichelewesha lile jambo. Maanake Allah alikuwa hajui kama Hussein atauliwa. Kwa hiyo Hussein alipouliwa, Allah lile jambo akaahirisha sasa, akalichelewesha ila 40 wa mia, mpaka miaka 100 huko mbeleni, ndio hilo jambo wanalokusudia litokee. Fahaddathnakum, tukawasimulia. Faadha'tumul haditha, mkasambaza maneno. Fahaddathnakum, tukawasimulia. Faadha'tum alhaditha, na mkayasikia yale maneno. Faadha'tum ni si kusikiza nini, kuyasambaza. Faadha'tum alhaditha, mkayasambaza yale maneno. Fakashaftum, mukaondosha qinaa sitiri, lile pazia la kusitiri. Fakashaftum, mkaondosha qinaa sitiri, lile pazia la nini? La kusitiri. Allah kuna jambo alipanga litokee katika miaka 70, lakini jambo hilo akaja kulichelewesha baada ya kuuliwa kwa Hussein. Alikuwa hajui kama Hussein atauliwa. Alipouliwa Hussein akasema, nilikuwa sijui hivi, ili jambo nalichelewesha naliongezea miaka. Walam yaj'alillahu lahu, walam yaj'alillahu lahu, na hakulijalia Allah jambo hilo baada dhalika, baada ya hapo, waktan indana, wakati kwetu sisi. Yani sasa Allah lile jambo akalichelewesha kwa miaka mingapi? 140. Baada ya hapo asema fahaddathnakum, sisi tukawaeleza lile jambo. Faadha'tumul haditha, kisha nyinyi mkawa wambea yale mlioambiwa mkawa mnasambaza. Fakashaftum qinaa, mkaondosha lile pazia la ile siri. Allah akakasirika. Allah yani alikuwa hajui kama pia watu hii habari itawafikia. Baada ya watu hii habari kuwafikia kwamba Allah kuna jambo anataka litokee, basi Sheikh asema walam yaj'alillahu ba'du, Allah sasa hakujalia tena baada ya hapo waktan indana, wakati kwetu sisi. Allah akaona asiweke nini wakati tena, akaamua tu endelee kukaa nalo, kwa sababu kila akiliwekea muda kunatokea majambo yanazuia lile jambo. Sisi tunaelewana hapa? Manake hapo wanamsifu Allah kwamba kuna vitu Allah anapanga kuvifanya, lakini baadaye kuna mambo yanatokea ambayo alikuwa hayajui, anaamua kubadilisha maamuzi. Sasa hii ni kufuru. Yamhu Allahu ma yashau, Allah anafuta akitakacho, wa yuthbitu, na anabakisha akitakacho. Wa indahu, kwake yeye, ummul kitabi, ndio kuna mama wa kitabu. Yamhu Allahu, anafuta Allah ma yashau, kile akitakacho, wa yuthbitu, na anabakisha akitakacho. Wa indahu, na kwake yeye, ummul kitabi, ndio kuna mama wa kitabu. Habari zetu zote zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Hamza, anasema Abu Hamza, fahaddathtu bidhalika, nikamsimulia hilo. Fahaddathtu bidhalika, nikamsimulia hilo Aba Abdillahi alayhi salam. Faqala, akasema, qad kana dhalika, hakika lilikuwa hivyo. Qad kana dhalika, hakika lilikuwa hivyo, kwamba kuna jambo ambalo Allah alipanga litokee, lakini baadaye sasa alipouliwa Hussein, Allah akaamua kuliahirisha jambo lenyewe tena, watu wakaamua kuambiana. Baada ya watu kuambiana, Allah akaamua asiliwekee nini muda tena.
Ikawa ni siri yake tu, halijulikani kwamba ni wakati gani itatokea hilo jambo. Kwa hiyo hapa marafidha hawa wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye yuko na ujinga, kuna vitu hajui. Naudhu billahi min dhalik. Ikiwa Nuhu mwenyewe alisema a'udhu billahi an nakuna min aljahilin, najikinga kwako nisiwe katika watu wajinga. Aqidatu Shia, itikadi ya Mashia, fil badai, katika hii bada, yalzamu minha, ina maana yalzamu, yani muda mwingine itabidi nifasiri tu kile Kiswahili ambacho kitaelewa kila mtu. Umeelewana? Yalzamu minha maana yake hulazimu, maana yake hulazimu. Aqida ya Mashia kuhusu badaa, yalzamu minha, inatupa maana itikadi hiyo, wasfu Allahi ta'ala, kumsifu Allah mtukufu, biljahli, kwa ujinga. Wasfu Allahi ta'ala, kumsifu Allah mtukufu, biljahli, kwa ujinga. Kwa Allah yuko na ujinga. Ya maneno haya. Wa annahu ta'ala, kwenye Qur'ani kule katika masala ya tajwidi kuna milango inaeleza namna ya kusoma aya zinazotaja kufuru kwa Allah. Ukisoma aya zinazotaja kufuru unatakiwa upunguze sauti. Mfano, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ukiwa unasoma ukifika kwenye hizi aya unatakiwa kupunguza sauti. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wanasema taaduban ma'a Allah, kuwa na adabu pamoja na nani? Na Allah. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Ukifika unatakiwa kupunguza sauti. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Nini? Taadub ma'a Allah, kuwa na adabu pamoja na Allah. Kwa hiyo maneno haya yanamkosea adabu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ta'ala, na kuwa yeye Allah mtukufu, yunshi'ul amra, anaanzisha jambo, thumma yabdu lahu, kisha inadhihiri kwake, ghairuhu, kinyume, kisha inadhihiri kwake kinyume. Wa annahu ta'ala, na hakika yeye Allah mtukufu, yunshi'ul amra, anaanzisha nini? Jambo, thumma yabdu lahu, kisha inadhihiri kwake, ghairuhu, jambo lingine. Fayasiru ilaihi, anaamua kuliendea lile jambo. Wa hadha kulluhu, na haya yote, kufurun sarihun, ni ukafiri wa wazi, billahi, wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hii ndio badaa kwa Mashia, wala haihitaji maelezo mengi. Sasa tuje katika aqidatu Shia fil imam, itikadi ya Mashia kuhusu uimamu, kuhusu uimamu. Al-imamatu inda Shia, uimamu kwa Mashia, yani kuwa khalifa, kuwa kiongozi, ruknu dini, kwao ni nguzo ya dini, kwao ni nguzo ya dini. Wala budda fiha, na wala hakuna budi fiha, katika huo uongozi, minataayini, kuainishwa. Hakuna budi kuainisha, yani kila mmoja lazima aainishwe. Kiongozi wa sasa ataainisha atakayekuja, taayini, sio kwamba kiholela holela tu, huyu amekufa, wanakuja wazee wanakaa shura. Bitaayini, kwa kuainisha. Bilismi, kwa jina, awil wasfi, au kwa wasifu. Wasifu yani uongozi kwa maimamu lazima mtu aainishwe, ima kwa nini? Kwa jina fulani awe ndio khalifa, Au kwa wasifu, mwenye sifa hizi awe ahlu baiti, awe ni katika kizazi cha Ali. Hizi sifa hizi zaitwa wasfu. Kwa hiyo ima jina lako litajwe au zitajwe nini? Sifa. Lakini sio tu watu wakae shura kisha wamchague mtu. Wal ahqqu bil imama, na mwenye haki ya uongozi indahum, kwao, baada nabii, baada ya mtume, huwa Ali ibn Abi Talib, ni Ali, wa waladuhu, na watoto wake, min baadihi, baada yake. Hawa ndio wanaotakiwa kuwa makhalifa baada ya Ali. Yani Ali atamrithi mtume na watoto wake watamrithi Ali. Qala Ibn Hazmi, anasema Ibn Hazmi, huyu ni mmoja katika ulama wa Ahlu Sunna, na huyu ni katika madhhabu ya Adh-Dhahiriya. Huyu ndiye aliyekuja kuifufua madhehebu ya Dhahiria miaka 400 baada ya madhehebu hiyo kupotea kwa muda. Ibn Hazmi akaja kuifufua, akaandika kitabu kinachoitwa Al-Muhalla. Ndani ya kitabu hicho amekusanya madhehebu yote ya Dhahiria. Sisi tunajua kwamba madhehebu ziko nne, kuna Shafiia, Hanbali, Maliki na Hanafi, si ndivyo? Lakini kuna ya tano Dhahiria, hii bado haijafa. Kuna zingine kama Sufyanu Thauri, kina Uyaina, kina Auza'i, ambao pia walikuwa na madhehebu zao, lakini zilipotea, zilikufa. Inasemekana hata vitabu vyao pia havikuonekana wapi vilikwenda. Lakini Imam Shafi yeye alifanikiwa, vitabu vyake vikabakia, ikawa ni madhehebu mpaka leo, Maliki, Hanafia na wengineo. Ama madhhabu Dhahiria asili yake ni mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Dauda Al-Dhahiri, ndiye alianzisha madhehebu hii. Lakini sasa yeye madhehebu yake haikufanikiwa baada ya kuianzisha zile jitihada zake, maanake ilikuwa mtazamo wake yeye, hadithi inapokuja anachukulia hivyo hivyo. Yeye hataki sijui kuna majazi, sijui kuna nini, sijui kuna kuzama ndani, vile hadithi inavyosema anachukulia hivyo hivyo. Sasa ndiyo baadaye akapata wafuasi wakaitwa Dhahiria, lakini madhehebu ikafika wakati ikapotea. Ikapita miaka mingi, ndo akaja Ibn Hazmi huyu akaja kuifufua, akaandika kitabu kikubwa sana cha madhhabu hiyo Adh-Dhahiria. Kwa hiyo anasema Ibn Hazmi, waman wafaqa shia, na yule ambaye atawafiki mashia, fi anna aliyan, kuwa Ali radhiallahu anhu afdalu nnasi, ni mtu bora, baada rasulillahi, baada ya mtume, wa ahaquhum bil imama, na ndio mwenye haki zaidi ya nini? Ya uongozi, wa waladuhu, na watoto wake, min baadihi, fahuwa shiiyu, huyu atakuwa nani? Hilo ni jishia bila ya kupepesa jicho. Yoyote atakayesema Ali ni bora baada ya mtume na yeye ndo mwenye haki na watoto wake kuwa makhalifa, huyo ni Shia. Waqala ash-Shahrastani. Sasa hao ndio mashia wenyewe hao. Na haya majina ni magumu kwa sababu hata miji yao, hawa miji ya Irani kule inaitwa Biladu Waraa an-Nahri, ndio kuna hiyo Turukustani, sijui Khurasani, Pakistani sijui, na miji mingine Sajistani. Haya ndio hawa Ash-Shahrastani. Asema Ashia humu alladhina shaya'u Aliya, Shia ni wale waliomnusuru Ali, shaya'u Ali, waliomnusuru Ali ala al-khususi, katika yani kwa maana kwa maana ile makhsus, kwa maana maalum, ndio waliomnusuru Ali ala al-khusus kwa ikhtisas, yani hawakumnusuru mwingine, ndio ala al-khusus, yani walimnusuru nani? Ali tu ala al-khusus, yeye kama yeye. Waqalu biimamatihi, na wakasema kuwa Ali yeye ndiyo imamu.
Wa khilafatihi, na wakasema uongozi wake nassan, uko na nini? Na dalili. Wa wasiyatan, na uongozi wake nini? Ni wasia. Tulisema wasia nini? Kuandikiwa wasia. Kwa hiyo uongozi wake wenyewe ulikuwa nini? Wasiyatan. Yule mhusika anaitwa wasiyu, ule wasia unaitwa nini? Wasiyatan. Mhusika anaitwa nani? Alwasiyu. Kile kilichohusiwa kinaitwa almuswa bihi. Kile kilichohusiwa sasa kinaitwa nini? Almuswa bihi, kilichohusiwa. Yaani mfano leo mtu anakuambia leo bwana, nikifa utajiri wangu wote chukua. Inawezekana utajiri wako wewe ni 15,000 basi unachukua. Kwa hiyo ule utajiri wote ule unaitwa almuswa bihi, halafu wewe unaitwa alwasiyu. Ule ujumbe ule unaitwa nini? Wasiyatan. Halafu ule aliyehusia anaitwa nani? Almusi. Anaitwa nani? Almusi, mwenye kuhusia. Kwa hiyo anasema waqalu biimamatihi wa khilafatihi, na wakasema kuhusu uimamu wake na ukhalifa wake nassan, kwamba kuna dalili ya wazi. Wa wasiyatan, na uongozi wake ni nini? Ni wasia. Kuna wasia wa wazi, imma jalian, ima wasia wa wazi, wa imma khafia, au kuna wasia usiokuwa nini? Wa wazi. Wanasema uongozi wake kuna dalili ya wazi na kuna wasia. Huo wasia haijalishi ni wa wazi au sio, ila upo. Wa'taqadu, na wakaitakidi, anna al-imamata, hakika ule uimamu, la takhruju, hautoki, min auladihi, kwa watoto wake. Wakaitakidi hivi kwamba ule uimamu la takhruju, hautoki, min auladihi, kwa nani? Kwa watoto wake. Wa in kharajat, na kama ukitoka, fabidhulmin, basi ni kwa nini? Ni kwa dhulma, yakunu min ghairihi, inayokuwa kwa watu wengine. Wa in kharajat, kama ule utawala utatoka, ule uongozi utatoka ukaenda kwa watu wengine, ukaenda kwa Abubakar, ukaenda kwa Umar, fabidhulmin, ni kwa sababu ya dhulma, yakunu, inayokuwa, min ghairihi, kwa watu wengine. Au bitaqiyatin, au inakuwa ni kwa nini? Kwa taqiya, min indihi, kutoka kwa imamu mwenyewe. Yani ukiona ule uongozi umekwenda kwa Abubakar, kuna vitu hivi viwili, ima wamemdhulumu, kama hawajamdhulumu basi yeye taqiya, yani kinje hivi ameridhia, lakini ndani hajaridhia. Ndio maana taqiya. Yani taqiya ni unafiki. Andika tu taqiya maana yake ni unafiki. Yani unachokionyesha hivi wazi nje ni tofauti na kilichokuwa wapi? Ndani. Ndio asema au bitaqiyatin min indihi, au itakuwa ni unafiki tu unaotoka kwa nani? Kwa Ali. Alikubali tu wale wawe viongozi, lakini alikuwa rohoni anaumia, ila nje hivi haumii. Na hapo anamtukana, kwa sababu wenyewe Mashia wanasema kwamba Ali alikuwa ni shujaa. Ali alikuwa nani? Ni shujaa. Kwa hiyo kama ni shujaa hivi kweli anyang'anywe madaraka yake akubali? Si hivyo tu, Ali pia alimuozesha mtoto wake kumuozesha Umar. Lakini pia Ali alikuwa na watoto wanaitwa kina Abubakari na Umar na Uthman. Leo huwezi kumkuta Shia anaitwa Abubakar. Shia huwezi ukamkuta mtu nani? Abubakar wala Umari wala Uthman. Na ukimkuta anaitwa hivyo, huyo sio Shia. Huyo sio nani? Sio Shia. Bado hajatimiza vigezo vya kuwa Shia.
Wakalu, na wakasema, laysat limamatu, haukuwa ule uimamu, qadiyatan maslahiyya, ni qadhiya ya kimaslahi ya kijamii. Ni qadhiya nini? Ya kijamii. Haukuwa uimamu ni jambo la nini? La kijamii. Tunatu kwamba limetundikwa bikhtiyari al-amma, kwa uchaguzi wa watu. Tunatu, limetundikwa hilo jambo la uimamu bikhtiyari, kwa uchaguzi al-amma wa watu. Mfano leo uchaguzi ni jambo la nini? La kijamii, kwamba linawahusu nini? Raia, na wao wana haki ya kufanya nini? Uchaguzi. Kwa hiyo Shia wanasema ili jambo si jambo la kimaslahi kwamba linawahusu raia na nani, hapana, halipo katika sura hiyo. Wayantasibu limamu, na kuwa akasimikwa imamu binasbihim, yani kwa wale watu kumsimika nani? Binasbihim, kwa kumsimika kwao. Wayantasibu limamu, na akasimika. Unajua maana kusimika eh? Nitumie Kiswahili kingine, nibadilishe Kiswahili kingine. Wayantasibu limamu, na akasimama imamu, yani akawa kiongozi, binasbihim, kwa watu kwa kule kumweka kwao huyu imamu. Yani maana yake jambo la uongozi si jambo la kijamii kuwa linaendeshwa kwa nini? Kwa ikhtiyari, kuchagua watu. Lakini pia si jambo la kijamii ikawa watu kwamba kiongozi anakuwa kiongozi kwa sababu amewekwa na nani? Na raia. Si hivyo. Wayantasibu limamu, na akawa imamu kiongozi, binasbihim, kwa kumsimika kwao. Bal hiya qadiyatun usuliya, bali ni jambo la kimsingi. Wa hiya ruknu dini, nayo ni nguzo ya dini. La yajuzu lirusuli, haijuzu kwa mitume alayhimu salatu wassalam, ighfaluhu, kughafilika na jambo hilo, wa ihmaluhu, na kulitelekeza. Haijuzu kwa mitume ighfaluhu, kughafilika na jambo hilo la uongozi, wa ihmaluhu, na kulitelekeza. Wala tafwidhuhu, wala kuliwakilisha jambo hilo ila laama, kwa watu wa kawaida, kuwaachia jambo hili watu wa kawaida. Wa irsaluhu, na kulitelekeza, kuliachia tu kiholela. Jambo la uongozi halipo hivyo. Kwa maana wao Mashia wanaamini kuwa suala la uongozi si suala la kuwa kila mtu anatakiwa kutoa ushauri, bali kiongozi aliyekuwepo anatakiwa kutoa wasia, ni kifa fulani aongoze, au ni kifa mwenye sifa hizi aongoze, basi. Kwa hiyo anasema si jambo la ama, jambo la watu wote, kuwa watu wanamchagua kiongozi na ule kiongozi anakuwa kiongozi kwa kusimikwa na nani? Na watu. Haiwi hivyo, bali ni kadhia usulia, ni nguzo ya dini. Haijuzu kwa mitume kughafilika na jambo hili na kulitelekeza, wala kuwaachia watu wa kawaida na kuliachia jambo hili. Haya ndiyo maelezo ya Mashia. Wakala Muhammadu, na akasema Muhammadu Ridha al-Mudhaffaru ash-Shi'i ar-Rafidi, asema naatakidu, sisi twaitakidi, anna al-imamata, uimam, aslun, ni msingi, min usuli dini, katika misingi ya dini. La yatimu al-imanu, haitimii imani ya mtu, illa bi'tiqadiha, isipokuwa atakapoitakidi nini? Misingi hiyo. Wala yajuzu fiha, wala haijuzu katika misingi hiyo, taqlidul abai, kuwaiga wazee, Wal ahli, na watu, wal murabbina, na walezi. Katika jambo hili la uongozi ambalo ni katika misingi ya dini, haijuzu taklidul aba, kuwaiga mababa wazee, wal ahli, na watu, wal murabbina, na walezi. Yani maana yake tusichukue rai za mtu yoyote, Ali awe ndio khalifa. Mahma adhumu, vyovyote watakavyokuwa wakubwa, adhumu wa kaburu, maana yake ni moja. Vyovyote hao wazee watakavyokuwa wakubwa, hakuna kuchukua rai zao katika masala ya uongozi. Bal yajibu an-nadharu fiha, bali ni wajibu kutazama hili jambo la uongozi, kama yajibu an-nadharu, kama ilivyokuwa ni wajibu kutazama fi tauhidi, katika tauhidi, wa nubuwa na nini na utume. Kama watu walivyokuwa makini kuzungumzia utume, kuzungumzia tauhidi, basi hivyo hivyo wanatakiwa kuwa makini kuzungumzia nini? Uimamu. Kuzungumzia nini? Al-imamatu. Kwa hiyo wao wanaitakidi uongozi ni msingi mkubwa katika misingi ya dini. Waqad dhahaba shi'atu, na wamekwenda mashia, ila anna al-imamata, huu uimamu, ajallu, ni mtukufu zaidi, minan nubuwa, kuliko utume. Uongozi, wamekwenda mashia ila anna al-imamata, uongozi, ajallu, ni mtukufu zaidi, minan nubuwa, kuliko utume. Kama karrara dhalika, kama alivyothibitisha hilo, kama karrara dhalika, kama alivyothibitisha hilo, ahadu marajiihim, mmoja wa marejeo yao. Ahadu, mmoja, marajiihim, wa marejeo yao, wa ayatihim, na aya zao. Yani huyo shekhe kwao ni kama aya, dalili. Ayatihim fi hadha al-asri, katika zama hizi amelithibitisha hilo. Wa huwa anaitwa Hadi At-Tihraniyu, asema al-imamatu, uimamu, ajallu, ni mtukufu zaidi, minan nubuwa, kuliko nini? Kuliko utume. Yani mtu kuwa imamu, kiongozi, huyu ana daraja kubwa kuliko nani? Mtume. Fa innaha martabatun thalitha, kwa sababu hiyo utume ni daraja ngapi? Daraja ya tatu. Sharafa Allahu ta'ala, amemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala biha. Kwa nini? Amemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala biha, kupitia huo uimamu. Baada Ibrahim, alimtukuza Ibrahimu baada nubuwati, baada ya kwamba alikuwa nani? Alikuwa na utume, walkhulla, na alikuwa ni kipenzi cha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh asema, huyu Shia asema, sharafa Allahu ta'ala, alimtukuza Allah biha, kupitia nini? Uimamu. Alimtukuza nani? Ibrahim, baada nubuwa, baada ya